Kwanza mimi huyu nitakiwa nisaidie, maana huyu alinipata kule kunisumbua, mimi sijui niondoke nifanye nini.
Basi, basi. Sikia, sikia, sikieni, sikieni, saidianeni.
Huyu bwege nataka nimsaidie vipi?
Oh, saidianeni.
Wewe umenipata kule.
Mimi mwenyewe huu mtaa sina amani. Wewe unataka nikusaidie mavyeti yako?
Sasa kama mjumbe, ngoja kwanza.
Wewe mwehu kweli wewe?
Askari amefika, amesema kuna vitu kavikamata. Baada ya kumshawishi niangalie dokumenti zangu na mwacha anaondoka. Wewe kule umenipata juzi kuniambia mimi niondoke, naenda wapi sasa?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Yule amekamata godoro na TV. Kwenye godoro, kwenye TV kuna dokumenti zako wewe?
Jumbe, sasa ni hivi, mimi hapa siondoki, nakaa kwako mpaka yule mtu alete vyeti ndo naondoka. Siondoki kwako mimi.
Wewe unasemaje?
Nakaa kwako.
Kwa hiyo unakaa kwangu umekuwa mke wangu sasa.
Mdudu. Nimekuja hapa kwa sababu ulinipa masharti kuwa ili niambatane na wewe ninatakiwa kuchagua vitu viwili. Aidha nikubaliane kuungana na wewe ili niweze kurudisha mali zangu, na kama sitakuwa tayari basi nikae mbali na wewe. Lakini najua kuna kitu usichokifahamu juu yangu. Mdudu, mimi sio mtu mdogo. Mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni tajiri. Nimesoma na nimefanikiwa kufanya kazi na makampuni yasiyopungua 12 mpaka sasa. Isipokuwa katika tua hii ya Tanzania, kwa sababu mimi sijazaliwa nchi hii, hapa nimekuja kikazi tu. Ninachokihitaji kwako mimi, nahitaji unisaidie kitu kimoja tu, niweze kurudisha dokumenti zangu.
Mimi huwa sipendi dharau. Yaani huwa sipendi dharau. Kwa kuniangalia mimi, unafikiria haya ni maisha yangu?
Sifahamu.
Mwanaume anaishi kulingana na mazingira.
Halo. Mbunge Mdudu. Ndio. Naomba uchukue zafarani, alafu uchukue na mashuke. Nyota yako ni mashuke. Sasa hebu ngoja kidogo. Nitakupigia baadaye kidogo. Habari yako? Salama wewe?
Salama.
Salama kabisa eh?
Salama.
Hii kamba ya nini?
Mimi ni mfugaji. Na hii kamba huwa natumia kwa ajili ya kufugia ng'ombe wangu.
Wala usindanganye. Sawa baba eh? Wewe na ufugaji wapi na wapi? Baba, wewe una tatizo. Na mimi sitaki unione mimi tatizo. Mimi nakwambiaje? Ukitaka kulitatua tatizo, unaweza ukanifuata, mimi nikakusaidia. Mimi naona wewe una mazonge. Eh bwana.
Kwani wewe mzee vipi?
Hapa mjini kila mtu ana mind business zake bana. Usifone nijua sana. Vipi?
Bada bada, lakini wacha nikwambie kitu. Maisha haya hayana mwisho. Wewe ukiona maisha yana mwisho, lakini yana mwendelezo. Eh bwana, utapiga maisha wewe mpaka utashangaa. Maisha hayana mwisho. Muombe Mungu kila kitu kitaenda sawa eh? Bala bala. Lakini ukitaka kutatua tatizo, nitafute. Mimi nitakutatulia tatizo lako. Natatua kila kitu, tatizo lako linarekebishika hivi.
Wewe mzee? Hebu ningoje.
Mizimu yetu haipendi kelele, inapenda nyimbo na vigelegele. Mizimu yetu haipendi kelele, inapenda nyimbo na vigelegele. Gwiza Ndota, Guataman, Amzulu Natali.
Habari yako kijana?
Ah, salama.
Mimi ni Chilima, nimetokea huko Kibololoni. Naomba tuongee haraka haraka kidogo, nimeacha duka. Chuma ulete asije akachukua mali zangu kule dukani akaniibia. Nitafanya kitu hakuna.
Sawa, sawa.
Tatizo lako baba litatatulika. Kila kitu kitaenda sawa. Utafanikiwa. Sawa baba eh?
Ndio.
Ngoja niwahi mara moja dukani kule nisije nikaibiwa na chuma ulete. Narudi zangu kazini. Nadhani mizimu imesikia eh?
Nimesikia.
Basi kila kitu kitaenda sawa eh? Mambo yatakuwa vizuri barabara. Wewe utafanikiwa.
Sawa, sawa.
Na mimi nitakupa tiba wewe, kila kitu kitaenda sawa. Sawa baba eh?
Sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Dawa ya moto ni moto. Sawa baba eh? Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, kabla ya kuwa mganga, mimi nilipigwa, nilitapeliwa. Mimi nilitapeliwa mimi, mamangu mdogo alimloga baba yangu na mama yangu utotoni. Akamiliki jumba lile lote, akachukua na mali. Alafu sisi akatupiga falakanishi. Tukafarakana sisi katika ukoo wetu na katika familia yetu. Yeye akamiliki mali zile. Mimi nikawa nahangaika na tanga tanga. Nikaamua niwe mganga na yeye nikampiga kitu. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi naishi vizuri na nina mali na napiga hela kama kawaida. Eh? Sasa na wewe umeibiwa?
Ndio.
Fanya mpango na wewe uibe. Dawa moto ni moto.
Sasa mimi hapo ninachokiona mtaalamu, wewe unisaidie mimi kunipa dawa ambayo itanisaidia wale watu kule kuwafanya wanirudishie mimi mizigo yangu waliochukua.
Ala, unataka dawa? Mimi nakupa dawa. Umeiona hii? Hii inaitwa Ashindi Kene. Hii unaweza ukabadilika chochote. Hii unaweza ukaingia sehemu uonekani wewe. Ukafanya mambo yako, ukapiga hela, ukapiga miji hela, lakini hakikisha unaenda kufanya mambo ambayo wewe yanakusibu. Sije ukaitumia kinyume hii, ukajikuta umevaa kijola, umevaa dela. Mimi nakuchana nakwambia live. Sawa baba eh? Au unageuka chula wewe, chula na luka luka chula. Unamsikia vizuri huyo eh? Bala bala. Kwa hiyo utageuka chula wewe utakuwa unaluka tu chula na luka luka chula. Sijasikia milio masela, sijasikia. Utasikia hivyo hivyo milio kila siku kwenye hiki kitu.
Sasa mimi nilikuwa ninachoomba mimi sio dawa hii, ile ya kurudisha mizigo yangu hii sitanifanya niwe hiyo nini chula hiyo.
Msaada wako ni huu hapa.
Sasa hiyo inanisaidiaje mimi?
Hii ukishaweka mfukoni, wale waliokuibia wale, na wewe unaenda kuwapiga wale.
Una maana gani haswa hapa?
Waliokuibia, dawa ya moto ni moto. Waliokuibia na wewe unaenda kuwaibia. Vitu vyako vinarudi.
Kama nakuelewa vizuri maana yake na mimi nakuwa mwizi. Mimi siko tayari kuwa mwizi.
Kwa hiyo unataka njia rahisi. Basi pita njia ya Goba. Kule hamna foleni.
Sawa, ngoja nipite Masaki.
Ala.
We kijana we, shika adabu yako, utakuja kuangamia we. Utavikosa vitu vyako bwana.
Mimi siwezi kuwa mwizi. Siwezi kuwa mwizi.
Eh? Mtoto mbishi yule. Na alivyokuwa mnene utafikiri glasi ya baa. Maana glasi ya baa huku nene huku chini pana. Shauri yake huyo.
Unatakiwa uishi kulingana na kilichokuwepo wakati huo, sio unalialia. Tukitaka kutambua kitu kilichopita nyuma yake, nikikueleza maisha yangu mimi yalivyokuwa, hatuwezi kukaa kuzungumza mimi na wewe hapa sasa hizi. Unanijua mimi kama mdudu, lakini tofauti na mdudu unamjua nani nyuma yake yupo? Humjui. Nilikuwa kama wewe, lakini leo naishi maisha haya ni kwa sababu hili genge unaoona ninaolimiliki mimi ni kwa sababu naishi kulingana na mazingira. Wewe mwanaume, acha kulialia, ishi kulingana na mazingira. Ndio maana nilikwambia uje kwenye kundi langu, kwa maana ya kwamba utatafuta hela kwenye hardware na utaipata kama ulivyokuwa unaipata kiurahisi kipindi kile. Ili ufanikiwe, chaguo ni hili: aidha ujiunge kwenye kundi langu au uishi maisha magumu kuliko haya unayoishi sasa hivi. Nisikilize vizuri Mr. Tony. Hichi ni kisasi, hakichagui mtoto mkubwa wala mwanamke wala mama. Yoyote yupo ndani ya kisasi changu. Hata mimi nilitendwa.
Hujawakuta. Lakini skani yao kubwa sana ni hii. Na hii skani ndio hii alianzisha huyu mdudu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na uhakika wa asilimia zote kwamba atakuwepo humu ndani.
Yeah. Yaani kwamba hapa ndio power station.
Ya kwao. Yaani mara nyingi matukio yao makubwa sana ni jengo hili. Na hata askari wa kwanza aliyekuja alimkuta na alizungumza naye humo.
Ah, sasa kwa nini nimekuja mimi ambaye niko double diff? Kwa nini sijawaona? Au kuna kitu?
Wanawezekana wakawa wamepata taarifa zao. Na ujio uliokuja kwa sababu ushetani uliyemkamata ndo mpahasi mkuu sana wa huyo mdudu.
Okay.
Ehe.
Sikiliza. Hapa kishindikane kitu.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Wamehamisha frequency eh? Sasa mimi najua jinsi ya kuzinyosha. Mimi nipo kikazi zaidi. Najua A na B mpaka Z. Kama wewe unajua hapa na mpaka hapa, mimi najua pote.
Kwa hiyo kuna njia nyingine.
Mimi niko fiti. Mimi niko fiti.
Okay.
Hey, sorry. Sorry.
Sasa tunaweza kutokana na macho.
Ndio
Sasa tunafanya nini? Cha msingi ni kipi?
Sasa hapa hii kazi namba moja wa information ni mimi mwenyewe.
Sasa
Power yoyote inayotakiwa ni mimi.
sasa.
Hii kazi ni yetu.
Sasa mimi nachokiona tutafute njia nyingine kwa sababu kama hapa hawapo ni kwa mbinu ya kufanya.
Kwa sasa hivi no discussion, no compromise.
Okay.
Ni kutafuta njia nyingine. Yani za technique.
Aha. Okay.
Umenielewa? Za kimataifa.
Za kindani. Yaani kwa hiyo wewe una
Hey! Come on. Santiago Martinez. Nimeongea mimi, hutaki kuongea. Hapa tupo kazini. YouTube, Facebook,